Wandugu wapenzi, tunasema hivi, depuis tulizaliwa na baba na mama, mtoto anaikalaka ni wa mwanamke, aikalaki wa mwanaume, kwa sababu sisi ba mama njo tunabeba mimba na njo tuko na buchungu miezi 9, tunabeba mtoto tunamuzala na tunamkomesha. Baba anaikalaka anaacha mtoto yake na anaenda, lakini mama atavumilia magumu na mateso yote, hata pengine anafika kumsomesha masomo anaisha. Sasa leo tunakuya kusikia habari ya kusema mtu akitafuta kuwa president, akitafuta kutafuta kuwa ministre, mpaka alizaliwa na Mkongomani. Sisi wote tuko Bakongomani kwa sababu tangu bankambo baliachaka mtoto ni wa mama. Ni habari tunasikia ya kusema baba Moise asipite kubukandida kwa sababu baba yake ni mtu mwingine. Yeye ni Mkongomani kwa sababu mama yake lezi ni mtoto yetu, hatuwezi kumtupa hata siku moya. Na ile mambo mko natafuta kufanya kule kwenu Kinshasa, kama mweye munatupaka batoto ni mweye kwenu kukasai, sisi huku kwetu Katanga batoto ni ba mama, na atakuwa kandida, mumuache lwake. Kama mweye munasema asiwe kandida, sisi ba mama huku Kukatanga vile tuliwebaka mimba ya kumzala Moise, mukikatala awe kandida, tutatosha manguo, tutadefile, njo mutuone bumama bwetu, kwa sababu ile mko natafuta kufanya ni ya bongo, hainako wala haikawezekani hata siku moya. Sisi huku kwetu mtoto ni wa mama. Baba anaenea kuzala mtoto na anamwacha, lakini mama anakalaka mvumilivu mpaka kufa. Kumbe sisi hatuna na mengi ile tutaweza kusema, ile tunasema munaishikia na muipokee, musie kubadilisha mila ya watu, haikalaki iko hata siku moya. Mushipime, mushipime, mushipime kugusa kuko Moise, tunakatala. Ile sheria mnatafuta kuleta ni juu ya kumwekarte asipite kubukandida.